Kwa maendeleo zaidi kwetu. Shabana, malengo ya Mbavu TV ni kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lelelelele na kusaidia.
Kucheka kawaida yangu, ila imanishi nina furaha. Yapo mengi yanaonikuta, nikitaka kusema nafsi na sita, na si rahisi kutoboa ukuta, vizuri vingi tutavikuta. Na furaha nilona wajalala, wananitia moyo kupambana si ufala. Mlo mdogo na ninapambana ili kesho yangu ije kuwa sawa. Na furaha nilona wajalala, wananitia moyo kupambana si ufala. Mlo mdogo na ninapambana ili kesho yangu ije kuwa sawa.
Vizuri vipo tena vingi, vinahitaji mshiko ili vumiliki. Ukiwa huna hela unaendeshwa kama toy. Nishawahi kupendwa na nikaumizwa moyo. Wangu moyo unahitaji kuiti, wangu moyo unahitaji vingi vingi, ikiwemo shilingi. Wanaume tupanue akili, kama una pesa we pambana usijali. Huku kwetu tupo nyuma sana, mtaa wetu tajiri na namiliki taa. Ukiwa maskini ndugu wanakukana, mi mpweke na mtunza mamangu, na hali ikiwa mbaya huruma unanijia.
Yes, ebana inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Ebana uko nami mtangazaji wako Kuda behind the camera kipo my big brother my big shooter JR Brand. Ebana leo kwenye zile stories zetu za 1 2 3 nikiwa nimekuletea vijana wawili hapa ambao wanafanya kazi kwenye Empire. Ni kama labda pengine inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kuwaona hawa jamaa wanafanya kazi ya music. Ebana ni watu ambao wameingia kwenye industry ya muziki kwa maeneo ya hapa kwetu leo na kwenda kupiga nao story 1 2 3. Ebana ifanya kusubscribe, like, comment, utakumetisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Ebana tutakwenda kuishi nao inakuwaje kwanza?
Shwari.
Uko poa?
Ya amani.
Mwingine anasemaje kwanza?
Amani kabisa.
Show kali.
Sana.
Unyama.
Ah, mwingi.
Ebana utawala ukoje?
Ah, safi tu.
Uko poa?
Ndio.
Umepoa kabisa.
Hamna.
Labda kwa leo ungetuambia ni mibaraka ipi unaiona kwa siku ya leo?
Ah, ni safi tu, kuishi tu ni raha.
Kuishi ni raha.
Ndio.
Kwa unaona kuishi kwamba ni raha.
Ndio, safi.
Kwa wale ambao wapo kwenye shida kwa sasa hivi unaweza ukawapa kama neno gani hapa?
Wapambane tu na maisha, kila mtu waga anakumbana na shida. Watapita tu.
Watapita. Labda unaitwa nani vile?
Jamon Maxon.
Jamon Maxon.
Ndio.
Kwako wewe hapa?
Ah, mimi naitwa Mira Drejo.
Mira Drejo.
Yeah.
Bana hapa nikiwa na Mira Drejo na Jamon. Bana ni vijana ambao tunakwenda kuishi nao kwa siku ya leo. Labda pengine brother, umeingia kwenye industry ya muziki kwanza toka lini vile?
Ah, mimi sasa hivi naweza nikasema kama miaka kama 3 hivi nahisi ya. Kama sijakosea na miaka 3 hivi kwenye muziki.
Tuseme kwa sasa hivi ambapo una miaka 3, ni kazi zipi ambazo tayari ushaziandaa?
Kazi ambazo nishaandaa au ambazo nishafanya?
Ambazo ushafanya.
Ambazo nishafanya ni kazi mbili.
Kazi mbili.
Ya, kazi mbili. Moja inaitwa Baba Blessy, Nyingine inaitwa Mkulima.
Baba Blessy. Mkulima.
Yeah, of course.
Na labda pengine ungetuambia kwa moja wa kazi ambazo umezifanya nyinyi wawili kuna collaboration au vipi mmezifanya nyinyi kama nyinyi?
Ya, hatujawahi kufanya collab kwenye kundi ya sasa. Yeah. Lakini kuna msanii ambao waga tulikuwaga naye. Ila kulitokeaga tu changamoto fulani ya akawa amejikataa. Kwa hiyo tukabaki watu hao wawili ya.
Labda pengine ngoma zenu huko YouTube zinaendeleaje kwa sasa hivi?
Ngoma zetu sisi tunaweza tukasema zinaendelea fresh.
Zinaendelea fresh.
Ya, japokuwa tulikuwa kimya kwa muda mrefu lakini Mungu ka bless ya zimefanya vizuri kutokana na kiwango chetu sisi.
Yaani kilicheki ile kazi lenu fulani hivi ilipo kwenye K1.4 likiwa na comment kama 100 na ngapi hivi kwa sasa hivi.
Yeah.
Kitu kama hicho kinakupa kitu gani kwanza moyoni kwako?
Yaani mimi ni kitu ambacho kinanipa kwa matumaini. Unaona, kwa sababu mpaka mtu apoteze muda wake aje kukufuatilia wewe, ina maana naye anakupa support. Unaona, anakupa support. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Mungu kwanza ana bless. Yeah, maana sio watu wengi ambao waga wanafanya kazi afu ichukuliwe vile. Yeah, ni kama vile neema yani.
Sasa brother, kwako kwa upande wa management, unaona management yenu kwanza ikoje kwanza?
Sisi kwa upande wa management, yani hatuna mtu ambaye anatumanage, ila anatupa tu support kulingana na uwezo wake. Ila hajasema ni management.
Hajasema kwamba
Yani ni mtu ambaye aliona kazi yetu tunaweza tukaweza na tunaweza tukafika mbali. Akajitolea kwanza kwa support ya nyimbo kadhaa. Ila hajakuwa management kifupi.
Labda tuseme kwa video ambayo mmeifanya pale, yeye ndo alifanya kuwapa hela au vipi?
Yeah, ndio.
Tuseme kwa hela za kuingia studio.
Ndio.
Labda tuseme kwa sasa hivi hapa amepata mtu anasema kwamba anataka kuwa manage, kwa unaweza ukajifeel vipi?
Ah, alright tu, yani naweza kujisikia vizuri tu.
Labda ni msanii yupi
Maana ndio kitu ambacho tunatafuta.
Labda ni msanii yupi ambao unataka kufanya naye kazi hapa kwa maeneo hapa kwetu?
Mimi kwa sasa hivi hicho kitu sijawahi kufikiria.
Hajawahi kufikiria kufanya kazi na msanii yoyote yule ambaye ametrend?
Kwa sasa humu kambini.
Yep.
Sijawahi.
Eh bana. Kwa maana msanii akichipuka maeneo anakuwa anawaza kufanya kazi na wale ambao walimtangulia kama wakina Nyago Mani, wakina Follow.
Ndio.
Kwako unasema kwamba huwezi kufanya nao.
Mimi kiupande wangu kwanza najifikiria kwanza kivyangu. Naweza nikatokaje?
Unajifikiria kivyako.
Lakini mimi naona nikipiga ngoma yangu mwenyewe naweza nikatoka tu kidogo kidogo mdogo mdogo. Nikifika kiasi fulani ndio naweza nikatamani acha nifanye na kazi na mtu fulani.
Sasa kwako unaona kwamba kufanya collab na mtu hauwezi ukatoka.
Inawezekana, inategemeana. Inategemeana.
Labda tuseme kwako, ukija tuseme kwamba umetoboa, ni msanii yupi wa kwanza ambaye unaweza ukafanya naye collab?
Yaani hicho kitu ndio sijafikiria. Ila kitu ambacho nafikiria kwanza nipige kwanza kazi yangu, nionekane huyu anaweza au hawezi.
Hujafikiria.
Alafu nikiona kiwango changu kiko hivi, naweza nikapiga sana msanii nani, ndio kitu sasa nitafikiria hapo baadaye.
Hivi wewe unachukua kitu cha dakika ngapi kwenye kuandaa melody?
Melody. Yani hapo muda. Yani sijawahi kufikiria. Maana huwa nikikaa tu naunda, nakaa, nimemaliza ngoma tayari.
Labda umeingia kwenye industry ya muziki toka mwaka gani kwanza?
Mimi sasa hivi na miaka 2 ya ina ngoma ambazo zishapostiwa ina mwaka mmoja na nusu.
Labda ile jina la kundi lenu Empire lilikuja kujaje kwanza na wakati hamna management?
Si unajua kitu mpaka kinatoka lazima kwanza kiundu, unafikiria hichi kitu naweza nikakiwekaje? Jina kwanza naweza nikajipa jina gani ambayo kwanza ina maana gani? Ya, tulikaa chini tukafikiria hili ndio jina ambazo tunaweza tukaichukua au tukaiweka, ndio tukaiweka kama hivyo.
Labda unaweza kutupa maana ya Empire.
The Black Empire.
The Black Empire.
Yeah. The Black Empire maana yake ni taifa la watu weusi.
Labda taifa la watu weusi.
Yeah.
Kwa nini mlijikita kwanza kwa kulipa jina lenu la taifa la watu weusi?
Yaani hiyo kwanza, yani mpaka sisi tufike kufikiria hivyo inatokana kwanza na sisi kwanza ni watu wa Afrika.
Watu wa Afrika.
Yeah. Sisi ni watu wa Afrika na asili ya watu wa Afrika ni weusi. Ya, japokuwa wapo watu weupe lakini asili ya Afrika ni weusi. Kwa hiyo tukaona tujipe hiyo jina. Ya, kutoka
Labda na nyie mtakuja kuziiga hizi sound za Nigeria, kwa maana nikicheki kuna baadhi ya vijana wanamuziki hapa kempo sasa hivi wanaigaiga sound za Nigeria. Labda kwenu itakuja kutokea vipi?
inawezekana, lakini inategemeana kwanza na soko. Yaani si msanii ni mtu ambaye anatembea na soko. Lakini tunaweza tukaangalia ni mziki gani ambao unafanya vizuri. Lakini sisi tuligundua kwanza hapa tupo Tanzania. Unaona? Tupo Tanzania na mziki hapa Tanzania ni Bongo Flava. Kwa hiyo lazima kwanza mtu kwanza ajenge kwanza wapi? Nyumbani, afu ndo utaangalia nje. Kwa hiyo ikitokea tu kipindi ambacho kitaruhusu tufanye mziki kama huo, tutafanya kwa sababu ni kitu ambacho sisi tu kwamba sisi tunashindwa. Ila tunaangalia tu ni muda.
Mda.
Yeah.
Labda tuseme kwamba hii The Black Empire itabaki kuwa ya Mtumbili au hapa kati kutakuja kuingia wengine watu?
Kuhusu kuingiza watu wengine, huo mpango hatujanao. Ya, hatujanao, lakini uwaga kuna muda ambao uwaga tunatamani kufanya hayo maamuzi, lakini huo mpango bado haujafikia hatua. Kwa sababu mpaka ufikie kuingiza mtu inabidi na kwanza uwe ushapiga hatua kidogo ili yule mtu ambaye atakuja pale aweze kujulikana kupitia wewe.
Ushapiga tu.
So unaongeza ongeza watu wakati wewe mwenyewe bado hujajipata, inakuwa ni ngumu sana.
Sasa kipindi ambapo mnafikiria kwa kuandaa ili kundi lenu, labda hakuna watu ambao walikuwa wakiwakejeli au vipi?
Wapo hawakosagi.
Hawakosagi.
Ndio.
Labda ulikuwa ukiepukana nao kivipi kwanza?
Ni kuangalia tu kimya, maana kunapotoka nani matusi na ndio kunatoka tena ushindi hapo.
Kunapotoka ushindi.
Unakuta watu wanakejeli, we nini nini,
Labda kwa channel yenu hivi YouTube ina subscribers ngapi?
Hizo zote ni changamoto. Kwa sasa hivi sijatizama, ile inaweza kuwa 300 au 200 na
200 na. Eh bana, tunaishi na watu wa The Black Empire. Ni vijana ambao sasa hivi wameingia kwenye industry ya muziki, japokuwa hawajatoka kivile, ndio bado wanajiandaandaa. Japokuwa unaweza kuwa unasema kwamba hawa vijana ni vijana wadogo, wao wanasema kwamba wanaweza muziki na wanasema kwamba yeye hakuna msanii ambaye labda pengine wanaona wanaweza wakafanya naye featuring kwa sasa hivi. Ni watu ambao sasa hivi wanataka kwanza wapambane kivyao, wao kama wao, wafikishe kwanza gurudumu lao mbele, ili huko mbele wakija Matunda mazuri, wakaja wakatafuta gisi gani ya kutafuta featuring. Ni vijana ambao bado wanajitafuta, labda na wenyewe wanaweza wakatoka kama akina Founder. Eh bana, fanya kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi.